Kensa nini yote mwambacha kamwambacha kamwambacha, ikawa ng'ombe nzima ukimwi tele, kensa tele, TB tele, sukari tele, ameatoa magonjwa yote. Kisha akaenda madhubaha ng'ombe, badala ya kunchinja ile damu yote ya magonjwa yote ikaingia baharini, na yeye mukanchosa akaliwa na papa, tukanyang'anyia supu tukainwa. Sasa kensa zote, kimwi zote, nini zote tukazila. Twendapi sisi? Ukiambiwa sisi tukisema usema kwamba kwa dini pia kina Bahero kutaka kuleta tafaruki kwa Uislamu. Hapana, si kuleta tafaruki, tuweni na mwamko. Haya sasa, kisha shekhe hupata nini? Shekhe hupata wao watatwambia nini? Ehe, tuambie nini? Wasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata ukiua fanya uzuri kuua kwako, na ukichinja fanya uzuri kuchinja kwako. Usimsumbue unayemchinja, kitie makali kisu, ukikiweka umekiweka ili umpe starehe. Mafumu ikhwata iman. Kisha wao wenyewe wao wanatuambia, lakini wanasema sisi tusimzungushe ng'ombe, kwa kuwa tukimzungusha ng'ombe huwa nkumpa usumbufu. Usumbufu wa kumzungusha na usumbufu wa kumbandika mizigo, uzito zaidi uko wapi? La haula wala quwata illa billah. La kumbandika mizigo tumeambiwa mbandikeni, la kumzungusha wewe unaoona sahali kaambiwa na nani? Wanasema Qur'ani tukufu inasema kuwa wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfusi inna rabbakum la raufur rahim. Akaendelea wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu sabili, mpaka mwisho. Imetolewa hiyo ni aya ili tu wavutwe wenye kukubali kuvutwa kwenye mwelekeo ya kuwa aya iko na sipo malengo yatakiwapo. Eti wal an'ama khalaqaha lakum, sikiliza Mungu anavyosema, na wanyama Mungu kawaumbieni nyinyi. Fiha dif'un, katika hao wanyama pana namna ya kujizuia na joto, yani mnatengeneza nguo za kujizuia nyinyi na joto, alaysa kadhalika. Wa manafi'u, na wanyama wengine mnapata manufaa. Wa minha ta'kulun, na miongoni mwao mnawala. Watahmilu athqalakum, pia wanabeba mizigo yenu. Ila baladin, kuwafikishia kwenye miji. Lam takunu balighihi, hamwezi nyinyi kuifikia hiyo miji, illa bishikil anfusi, isipokuwa kwa usumbufu wa nafsi. Inna rabbakum la raufur rahim, Mola wenu ni mpole na ni rahimu. Akasema na farasi, khaila, mbagaa, bighala na himar, ili mupate kuwapanda na wameumba musizozijua. Sasa la kumbandika ng'ombe mizigo ende nao mpaka Kilifi ama keni za maji, na la kumzungusha uzito zaidi ni upi? Uzito zaidi wa kumbandika mizigo, ndivyo sivyo? Kwa hivyo sasa itakuwa kuna makosa gani sisi tukimzungusha? Mbona mwasema kwamba huwa mwamsumbua? Hapa ikiwa tutasema ni usumbufu, haya Mungu ametuambia nsumbueni kwa kumbandika mizigo. Hapo ambapo nyinyi mwaona nsahali, mkaambiwa na nani? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wacheni kutatiza umma, kuhisi masala ya uwahabi, hani masala ya haki. Ndipo pale nilipoambia Mtume alipokuwa anaanzika Saad ibn Muadh alipiga takbiri, Allahu akbar. Alipopiga takbiri na sahabatu Rasulillahi nao wakafanyeje? Wakapiga takbiri. Na hilo kwetu hali nzito likatushtua, kwa sababu tumesoma sira ya maswahaba jinsi walivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wana desturi ya kuiga hata kwa mambo ambayo hawastahiki wao kufanya. Mwajua jamaa walitaka kwenda na Mtume katika masala ya wiswal, na hii ilikuwa ni khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuunganisha saumu, lakini kwa kuwa jamaa wataka sana kumuiga Mtume, ikawa pia wataka kufanya wiswal. Mtume kawakataza, Wakawa wataka kushikilia hapo hapo, akamwambia twende kazi. Walipoenda nao walitoa ndimi, hawawezi funga usiku ntana, twende kazi usiku ntana, twende kazi. Hiyo ni khas, amehusishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili ya kwamba maswahaba walikuwa na kite cha kumuiga Mtume, na mifano tumeipiga. Mtume ameswali na viatu siku moja. Katika kuswali kwake na viatu, maswahaba wote na wao wakavaa viatu. Akashuka Jibril akamwambia Mtume, vua kiatu chako kwa sababu ina najisi. Mtume akatoa kiatu akakivua, akakirusha. Ile kukivua, shekhe, sahabatu Rasulillahi na wote wakavua viatu wakaviweka. Kukitolewa salamu, rundiko la viatu kama buhusha watu wa tablighi misikitini. Nini? Ni kwa sababu hujitahidi kuiga. Sasa hapa alipopiga takbiri Allahu Akbar, jamaa nao wakasema Allahu Akbar, wakapiga takbiri, mambo akeshi. Lakini jamaa wanao desturi, hebu maliza hiyo hadithi mpaka mwisho. Hatimaye aliulizwa Mtume, umepiga takbiri kwa mshtuko wewe? Asema naam, niliona kaburi imenifinya sana, imendhiki sana. Kisha akasema ikiwa imendhiki Saad, nani atakayeokoka? Sasa Mtume akapiga takbir na masahaba nao akapiga takbir. Haikubaki hii suna ya watu kupiga takbiri katika nini? Umeona mambo yalivyo na watu pelekavyo. Hii ni dalili nilitolewa mimi kwenye hewa siku moja Radio Salam, jamaa akapiga simu kwa kishindo na sheshegi kuitoa hiyo hadithi. Hakusema kwamba kwa kupigwa takbiri kama zaidi. Sunna ya Mtume kwenye makaburi itabaki vile vile, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Hakuna takbiri zaidi, hakuna swala za Mtume, hakuna kitu chochote, itabaki hiyo hiyo sunna ya Mtume sasa. Lakini kwa nini kutokea kote huko katika hii mada ya misikiti? Mkuwa kuwa jamaa ukimwambia hivi ye atatoka kwa barabara hii, sio kabisa. E bwana we, hakufungwi safari kwa ibada isipokuwa kwa misikiti mitatu. Lakini mbona wewe ulisimama ukasafiri ukenda wapi? Ukenda Kisumu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu alodai hivyo amefanya ukweli. Sasa amefanya ukweli. Na kwa siku ya pili mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi natoa kalimatu shukri lahu, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asoshukuru vacho na Mungu hamshukuru. Na mimi namshukuru huyu bwana, jazahullahu khairan, kwa kuivua ile nguo kuonyesha ukweli wake. Wajua tabu ni mtu kutuvalia ikanzu sisi tukamuona sahaba na kumbe ni ibilisi. Lakini siku akiitoa ile kanzu akisema kwamba kwa mimi ni ibilisi, basi simwambia Mungu akujazi kheri ile kwa kutufahamisha leo kwa kuwa wewe ni ibilisi. Manake kama hukutufahamisha ungelituokota sana ukatupoteza kwa jina la kwamba kuwe sahaba. Na wachu kwa kuandama, jamani, dunia hii tulionayo hainuki nchi yoyote akataka nkao akakosa, au sivyo jamaa? Huwezi kuinuka yani dunia hii utake yambo ukose wafuasi. Uwe halikushangazi kupacha wafuasi Abdala. Abdala mpacha wafuasi mtume. Achini mtume Abdala sikida kishai. Hayo kadhalika. Hai kutokea mtu akadaini ni mtume. Tena katika introduction yake ya kutaka kuangazia ule